Bwana Yesu, nisaidie kuongea. Nipe neno litakaloachiliwa. Nipe neema ya kuinua watu wako. Wamejenga tumaini kwako, na wewe ndio unayeweza kujibu mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Asante Bwana Yesu. Amen. Tuanzie kwa Daudi. Namuona Daudi, halafu namuona Samueli, halafu naiona nguvu iliyokuja juu ya Daudi baada ya kukutana na nabii. Nini kilitokea? Bwana Yesu kabla hajaondoka pia aliwaambia wanafunzi, mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu tangu Jerusalem, Samaria, Yudea hadi miisho ya nchi. Mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu hadi miisho ya nchi. Kwa hivyo huwezi kuwa shahidi wa Kristo kabla haijaja nguvu ndani yako inayokufanya kuwa shahidi. Shahidi ni mtu wa aina gani? Shahidi ni mtu anayethibitisha juu ya mtu fulani au juu ya jambo fulani analolifahamu. Yesu alikusudia kanisa limthibitishe duniani. Ndio maana anasema mtakuwa mashahidi. Watajua mimi ni Mungu kwa sababu ninyi mpo mahali fulani. Bwana asifiwe. Nataka uone kitu nazungumza. Watu wengi kwenye maisha yetu tupo tulivyo kwa sababu haijaja nguvu ndani yetu ya kutudhihirisha asili yetu. Inapodhihirishwa asili yako, ndipo unapokutana na maisha yako ambao Mungu alikusudia uwe nayo. Lakini kuna watu wamezibeba nguvu kwa ajili ya udhihirisho wako. Na ukikosa mtu wa aina hiyo kwenye maisha yako, kamwe hautakuwa unavyotakiwa kuwa. Huwezi kuwa kama ulivyoumbwa. Tuliumbwa na utukufu. Utukufu ulipotea tulipozaliwa. Kwa sababu gani? Tulifichwa kwa ajili ya kusudi fulani la Mungu wakati fulani. Ndio maana Yesu alimwambia Bwana, sasa, hebu sema sasa, mtukuze mwanao. Ibada ya leo itakuwa ni ya kufikia utukufu wako. Kwa sababu tumeanza hii safari mwezi uliopita. Nilikufundisha mkesha wa mwezi uliopita juu ya njia ya utukufuni, si ndio? Sasa leo nataka nidhihirishe uwezo Mungu aloweka ndani yako, na dunia ikupatie haki yako.
Kwa hiyo nitakuonyesha kitu. Musa alizaliwa kama mtu wa kawaida. Alilelewa kama mtu wa kawaida. Aliishi kama mtu wa kawaida. Lakini wakati wa Mungu ulipofika, alikutana na Mungu kwenye mlima Horebu. Maisha ya Musa kuanzia siku ile hayakuwa ya kawaida. Natafuta lugha ambayo itakusaidia sana, kwa sababu sitaongea sana leo kwa sababu nataka uchukue kitu fulani. Wewe ni yule ambaye yuko ndani yako. Na huyo aliye ndani yako Mungu amempa utukufu wa kiungu, lakini hajajulikana bado. Anahitaji akutane na nguvu inayomdhihirisha aliyemo ndani yako. Halo? Kuna watu wanatembea na ndoto kubwa sana, lakini hawana thamani kwenye jamii yao. Kwa nini? Hawajadhihirishwa. Ndio maana Yesu walimuita mtoto wa seremala, Belzebuli, mlafi, mlevi, anakula na makahaba na kila lugha. Lakini siku ambapo Mungu alimtukuza msalabani, wale waliomchoma, wale waliomtesa walisema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Nataka leo nikusukume, nikusogeze, nikuongoze mpaka mahali Mungu ameweka utukufu wako. Ndio maana Lazaro aliambiwa Mariam, ugonjwa huu wa Lazaro si wa mauti, bali ni ugonjwa ili Mungu atukuzwe kwa huo. Kuna upako maalum unaweza ukaja juu yako leo, na ukitoka hapa historia yako ikabadilika na ukawa sio mtu wa kawaida popote utakapokanyaga. Anza kufikiria na kuamini namna hiyo. Anza kufikiria na kuamini namna hiyo. Nimetumwa na Mungu, niruhusu nguvu juu yako itakao kutambulisha wewe ni nani kwenye jamii yako. Sasa usifikirie hali ulionayo. Usifikirie umesafiri umbali gani kutafuta maisha yako, ni miaka mingapi na una umri gani sasa. Fikiria tu huyu unayekutana naye mbele yako saa hii anasema nini juu ya maisha yako. Okay. Mwahi kuona mama, Biblia inasema mke wa Manoa alikutana na malaika, lakini alikuwa na umbo la mtu wa kawaida tu. Akamwambia wewe ni tasa. Shika hiyo point, wewe ni tasa, lakini utachukua mimba, utazaa mtoto ambaye huyo mtoto atakuwa mnadhiri wa Mungu. Historia ya mke wa Manoa ilianzia kubadilika pale alipokutana na yule mtu. Leo unapokutana na mimi, usinichukulie poa.
Mwambie jirani yako usichukulie poa. Nataka nikwambie leo unapokutana na mimi unaweza ukatoka hapa baada ya mwaka mmoja ukawa mkurugenzi wa kampuni kubwa sana ya kimataifa. Kwa sababu mimi nataka nikupe uwezo wako, nikupe unachostahili. Daudi hata hakuwa na habari kuwa ni mfalme, lakini nabii Samueli alikuja kumwambia Daudi alivyo, na alipojua alivyo akawa. Nataka nikwambie wewe sio maskini. Ukielewa hiyo, utajiri unakuja juu yako. Wewe sio mgonjwa. Yesu aliwauliza, Lazaro huyu mnayesema amekufa, mnayesema siku 4 yuko kaburini. Swali alilowauliza alisema, mmemweka wapi? Wapi mlipomweka? Unajua kuna watu wanaweza kuwa wamekuweka kwenye maisha fulani, wamekuweka kwenye aina fulani ya watu. Leo nataka niulize, wangapi wanataka niwatoe mahali walipowekwa na maadui zao? Niamini nimepewa huo uwezo na Mungu. Hata shuka Mungu mwenyewe atatuma mtu, na huyu mtu atakuempower. Utakuwa sio mtu wa kawaida. Yesu alisema itakuja nguvu juu yenu, na baada ya nguvu kuja hamtakuwa watu wa kawaida, mtakuwa mashahidi wa Kristo. Ilipokuja nguvu, Petro anakwenda hekaluni, saa ya kusali kwenye hekalu alilosali miaka nenda rudi. Leo sababu kuna kitu kisichokuwa cha kawaida ndani yake, nyakati zikapiga kelele ndani yake kwamba tayari nguvu imekuja juu yako. Nyanyua huyo kiwete ambaye alikuwa hana uwezo wa kutembea. Kuna kitu utaenda kukiweza ambacho ulikuwa hujawahi kufikiri unaweza. Unajaribu kuelewa ninachosema? Tatizo la kanisa, kanisa shida yake kubwa hasa hili la wakati wa mwisho, limepoteza mamlaka yake. Limepoteza mamlaka yake. Kwa hiyo nikwambie, nataka kurudisha hiyo authority, hiyo mamlaka. Samia unamuona alikuwa mwanamke wa kawaida, si ndio? Akivaa dera, akatembea, akaenda, ni wa kawaida. Lakini alipopewa mamlaka, wanaume wote, majeshi yote, vifaru wanapiga nini? Saluti. Kuna mamlaka juu yake. Kuna mamlaka inakuja juu yako. Ukisogea mbele kufanya biashara, majini yanayokamata fedha yatapiga saluti, mzee utapita. Mapepo yatasalimu amri. Majeshi ya pepo wabaya hayatakuwa na nafasi juu yako kwa sababu ya mamlaka utakayopewa. Nakupa hiyo mamlaka. Nakupa hiyo mamlaka. Mungu alimwambia Eliya kamtie mafuta Elisha awe nabii. Hakuwa nabii, alikuwa mkulima, lakini nabii amepewa upako wa kumfanya mtu awe nabii. Angalia, Mungu anamwambia Samuel kamtie mafuta Daudi awe mfalme. Hakuwa mfalme, anaenda kuwekwa awe nani? Mfalme na nabii. Na Mungu ameniambia nenda kawatie mafuta watoto wako wawe matajiri. Sasa ole wako mwakani uje na yebo yebo hapa. Tunataka kubadilisha kanisa liwe na matajiri. Watu wanaweza kusapoti huduma yetu. Mungu ameniambia Joshua, hautakuwa na hali hii. Watoto wako wanaenda kutajirishwa. Wape upako wapokee utajiri. Wangapi wako tayari kupokea utajiri? Elewa tu, kitu muhimu ni kuelewa.
Huyu anayesimama mbele yangu saa hii ni nani na amebeba kitu gani? God bless you my son. Uinuliwe sana. Unajaribu kuelewa ninachomaanisha? Lazima ufahamu huyu ni nani. Nilikufundisha jana kulikuwa na wasichana wengi sana pale kisimani, warembo. Halafu akaja mtumishi wa Abraham. Alipofika Rebeka peke yake akatambua kwamba huyu mtu ana ujumbe wangu kutoka kwa Bwana. Akamkarimu. Listen to me. Tunaweza tukawa wengi hapa, lakini kuna watu wakaondoka na ngonjera. Hakuchomekea shati, hakuvaa viatu, alivaa sendo. Alikuja na mwanamke kamweka madhabahuni. Alafu mama nabii tulikuwa hatumuoni. Watu aina hii wapo kila kijiji, wala watu babaishi. Kila kijiji wamo. Asante sana rafiki yangu. Haleluya. Lakini yupo Rebeka ambaye anaona huyu aliyesimama mbele yangu ana ujumbe kutoka kwa Bwana wangu. Nina ujumbe kutoka kwa yule aliyekuumba. Amenituma nikupe upako wa kutajirika. Na nilikwambia roho ya utajiri na tabia zake. Ikiingia ndani yako inaondoa magonjwa, inaondoa kukataliwa, inaondoa mateso, inaondoa kunyanyaswa, inarudisha kilichopotea. Hiyo ndio roho ya utajiri. Piga kelele, sema amina. Wangapi